Tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina dada katika iman, ni dada yenu tena Ustadha Hafsa Diko. Nasaha ya leo, urafiki. Urafiki ni mojawapo ya mambo ambayo kwamba itatupa sisi furaha katika maisha. Popote tulipo, twahitaji tunaoweza kuzungumza nao. Wakati unapotaka kulia, unahitaji atakaye isikie kilio chako. Wakati una jambo la furaha, unamhitaji yule atakayesikia furaha yako. Lakini sisi ni vipi marafiki wanachangia kusambaratika kwa maisha yetu, hasatan ndoa zetu na malezi? Kwa sababu hatujui sifa wanazofaa kuwa nazo marafiki tunawachagua. Mara nyingi tumewekwa na fikra ya kizungu kwamba a friend in need is a friend indeed. Mimi siku zote hupinga msemo huo kwamba rafiki ni yule ninampata ninapomhitaji. Usiniweke miongoni mwa marafiki ambao kwamba umewaweka hivyo. La. Katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea wazi ili tusije tukajutia yaumul qiyama, siku ya kiyama, kuhusu marafiki ambao kwamba tunaamiliana nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha siku ambayo kwamba watu watauma vidole vyao wakijutia, laiti ningelifata mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti ningeijua hadithi inavyonielekeza mimi, inavyonikataza mimi katika kuchagua marafiki na mengineo. Katika kuchagua marafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba almar'u ala dini khalili, mtu yuko katika dini ya sahiba wake, dini ya rafiki yake. Kwa hivyo ukimchagua rafiki, mchague rafiki atakayekuwa sababu ya manufaa kwako wewe, si duniani tu ila na akhera. Tusije tukajutia kwamba laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu, alinipoteza mimi baada ya uongofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi neema nyingi tofauti, lakini mfumo wetu wa maisha tumeishi kuangalia rafiki yangu ana nini, rafiki yangu amesema nini. Tumejisahau sisi wenyewe hisia zetu ziko vipi. Tunaishi kulingana na hisia ya marafiki zetu. Tumejisahau sisi majukumu yetu ni yapi, ila tunayafanya yale ambayo kwamba marafiki zetu wanataka. Ningetaka tu kuwauliza, jiulize dadangu, ikiwa wewe una furaha katika maisha yako, ima ni katika kazi, ima ni ndoa yako au na familia yako, rafiki ulonao wamechangia nini? Ningekukumbusha tu, wagawanye marafiki, waweke marafiki ambao ni wa seasons. Msimu wa harusi, msimu wa matanga, msimu wa sherehe, mtakutana, salamu alaikum, mtajuliana, mtafurahi kwa pamoja, khalas. Kuna marafiki ambao kwamba kuna reasons, kuna sababu ambazo kwamba zinawaleta pamoja, na moja katika sababu ni je, mnakumbushana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nini? Mnakumbushana na kukatazana na kushindana katika mambo ya khairat. Lakini sisi urafiki wetu ni mambo ya kidunia. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ib wa lah wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Tujue kwamba hii maisha ya dunia ni ya upuzi, ni ya mapambo, ni ya starehe ambayo kwamba ni ya muda mfupi tu. Tunashindana urafiki wetu kuzidisha mali, twashindana kibiashara. Leo nikifungua duka na mimi naangalia rafiki yangu leo amefungua biashara gani. Nikilala nikienuka ninaangalia tutashindana na nini. Au ni watoto, rafiki yangu amewalea watoto wake hivi na mimi nitawalea watoto wangu hivi. Twashindana labda katika kuzaa au kuwalea au kuwapa watoto wetu. Yote ni fikra ambayo kwamba tumewaweka rafiki zetu. Hatujijui sisi wenyewe hisia zetu ni zipi, mwelekeo wetu kimaisha ni gani. Yote ni marafiki ndio wanatuelekeza sisi. Wengi kati yetu sisi tumeharibu ndoa zetu Kupitia rafiki zetu. Yale wanaotuambia kuhusu waume zetu au jamaa zetu, wao wanatuambia tu, hatujaona. Na wengi wao labda hawatutakii sisi furaha katika maisha. Katika familia zetu, familia zimesambaratika kwa sababu rafiki amechangia katika njia moja au nyingine. Mimi na wewe ambao kwamba ni marafiki kwa wengine, tumekuwa ni marafiki wenye kuleta manufaa kwenye uhusiano au ni marafiki ambao tunaleta madhara mengi katika uhusiano? Tafakari, usije ukaharibu maisha yako na ukajuta yaumul qiyama, na hata kabla kiyama, hapa hapa duniani yakakuondoka neema ambazo kwamba ulikuwa nazo, yote kwa kupotezwa na rafiki. Na duniani zaidi tutakimbiana. La yasalu hamimun hamima, kipenzi hatomuuliza kipenzi chake, kwa sababu ni yangu mimi na matendo yangu lazima niyalipie yale niliyoyafuata. Kina mama, tusihadaike katika urafiki tukapoteza wale wenye kutupenda au nafasi ambazo kwamba Allah ametupa kwa sababu tu ya urafiki.
Pamoja tushikaneni, Al Haajar kuendelea.
Shukran, maa salama.
Pamoja tushikaneni, Al Haajar kuendelea. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar.